Katikati yetu. Kwa wale ambao walikuwa kwenye semina ya wamama iliyokuwa wiki iliyopita, anatumikia Mungu, yuko UK, Uingereza. Amekuja hapa Tanzania kwa ajili ya wanawake wa Tanzania. Ameongozwa na Roho Mtakatifu kuja kuongea kitu, na tumebarikiwa sana na yeye, na leo Mungu amempa neema ya kuwa katikati yetu. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha sana, tunakupenda, tumefurahiwa na wewe. Karibu sana katika ibada hii. Hawa watoto wako hapa wanakupigia makofi na vigelegele, wanakuambia karibu sana. Pigia Yesu makofi. Haya makofi ya Nabii Olivia. Pigia makofi mgeni. Karibu sana. Na amekuja na wasaidizi wake, huyo pembeni yake ambaye anamfanyia translation ni doctor. Pungia watu doctor, tunakupenda, karibu sana. Natokea Uganda na yuko dada hapa ambaye ndiye msaidizi wake. Pigia Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo msione anajiachia na Nabii Olivia mnasema yule ni nani? Ni fire kama Nabii Olivia anapita kabisa. Mungu akubariki, akutendee mema. Karibuni sana. Haleluya. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Zakia Juma.
Mume wako yuko wapi?
Ameenda kazini.
Alikuoa ndoa takatifu?
Hapana.
Tumeshaingia kazini, ni haribu eh? Mkilala leo tunaongea na Zakia, afu tunaenda zetu kunywa chai na Mama Josephine pale, tunawaacha hivi hivi. Pigia Yesu makofi. Zakia, mimi namuona mume wako hajakuoa ndoa takatifu.
Yes.
Na hiyo hali inakuumiza sana ndani yako.
Sana.
Unachoka, mtu mwenyewe ameshaanza na kukusumbua. Hayuko kama zamani.
Sana.
Mnaishi naye wapi?
Kijitonyama. Makumbusho.
Hiyo hali imekuchosha.
Ndio.
Mungu, kwa nini anioi? Kama ni mume wangu basi, kama sio aniache.
Ndio.
Mungu, kwa nini hauongei na mimi? Mimi nimechoka kuzini. Hapo alinidanganya.
Ndio.
Alinidanganya kanipa ujauzito, kaniambia nitakuoa, lakini sasa hivi ameshavurugika tabia, hakusikilizi kwa chochote.
Ndio.
Na unatamani umwache kwa siri.
Ndio.
Unampenda.
Ndio.
Huyu Mungu aliyeniambia hajakuoa atatengeneza njia ya wewe kuoana naye.
Yes.
Yule anayezuia amuondoa sasa hivi.
Amina.
Na wewe ukatafute kitu cha kufanya.
Amina.
Unafanya nini?
Na mfanya biashara.
Ndogo ndogo.
Eh.
Za kwako mwenyewe.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Anakupenda ila kuna mambo ya giza yanaingilia ingilia.
Ndio.
Na wewe unajua.
Nayaona.
Unayaona na unaona kwenye ndoto.
Ndio.
Kuna ndoto moja uliona ameshika mwanamke mmoja ameshika kisu anapigana na wewe, anakuambia mwachie, mwachie Jafari, mwachie, mwachie.
Ndio.
Mara nyingi unaona vitu vyake kwenye ndoto. Na ukimwambia anakataa.
Ndio. Ndio.
Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu ninamweka, unaitwa nani?
Zakia.
Zakia mikononi mwako. Zakia, utampa Yesu maisha yako.
Ndio.
Yule mwanaume ukimpa Yesu maisha yako naye ataokoka.
Ndio.
Wewe unaye baba kweli?
Hapana. Amefariki.
Oh, baba ameshafariki.
Ndio.
Haya matatizo yanakufanya umkumbuke baba yako.
Ndio.
Ndio.
Ulikuwa msichana mzuri unajipenda, sasa hivi hujitaki, hata huna hamu ya kupaka wanja wala nini.
Ndio. Ndio.
Hata leo umekuja ukasema, Mungu, kama uko na nabii anifungue na mimi.
Ndio.
Leo umesinzia. Pepo ule ndani ya msichana utoka mara moja, mwachie. Fanya haraka. Mapepo maana, mwachie. Toka. Achie moyo wake. Hata kufa. Achie moyo wake.
Oh, thank you, God. Oh, thank you, God. Oh, asante Yesu, naomba nisamehe. Oh, niko tayari kukutumikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisamehe kabisa, msamehe huyu mwanaume katika jina la Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Umeolewa?
Bado.
Unaolewa.
Amina.
Lakini nabii huyu mchumba haeleweki.
Ndio.
Alafu kuna mwingine ambaye ananiambia anataka kunioa nabii, sijui ndiye.
Kweli. Kweli kabisa.
Kuna ambaye ameshajitokeza
Ndio, nataka kuja kujitambulisha.
na anakupa hela.
Kweli.
Hataki uwe na shida.
Ndio.
Anakununulia mpaka vitu, wewe unashangaa.
Kweli.
Na ameshakwambia anataka kuja kujitambulisha tarehe 29 mwezi wa 8.
Alisema, lakini nikamwambia subiri kwanza.
Pigia Yesu makofi. Alitaka kuja mwezi wa 7 ukamwambia ngoja.
Nikamwambia subiri mpaka mwezi wa 10.
Huu mwezi alipanga tarehe 29 nao umemsogeza hadi mwezi wa 10.
Ndio, nimemwambia subiri kwanza kidogo.
Subiri niombe, subiri niende kuzamu, kama nikipata bahati nikutana na nabii aniambie.
Kweli.
Na umekuja umenyuti kule sema leo nabii nitamwona baadaye, umuone baadaye hapa.
Amina.
Na kuna wakati mlienda kukutana, wewe ukausikia kama hamu ya kufanya mapenzi, lakini ukasema nitaanzaje kumwambia hivi, si atanielewa vibaya.
Kweli.
Ni haribu kwa jina la nani? Yule alikuwa ni shetani, alikuletea ile hamu ni shetani. Baada ya kutoka pale, si unaona iliisha.
Ndio.